Bwana, siku ya leo tumeshtukizwa na maneno ya msanii Billnass ambaye ameamua aandike maneno mazito kwenye ukurasa wake wa Instagram, na hii tujaelewa moja kwa moja nini ambacho kimemtokea, lakini Billnass ameamua kuandika maneno haya kwenye Insta story yake, na ameandika kwamba to all young people, wadogo zangu na rafiki zangu mliobarikiwa vipaji mbalimbali, kabla ya kuingia kwenye tasnia yoyote inayohusiana na umaarufu Tanzania, muombe sana Mungu akupe nguvu ya uvumilivu na roho ya kuistahimili. Huku kuna kila kitu na aina ya vita, usaliti, ushetani, dhuluma, na kuanzia kwenye wadau, managers, distribution company, labels na kadhalika. Na swala la kukasirika ama kupata pesa kwa kazi hiyo sio rahisi kama tunavyofikiria, ila kupata msongo wa mawazo, kupoteza maisha, kupata maradhi, kuchanganyikiwa ama kuingia kwenye additional mbalimbali ni rahisi kuliko kutengeneza pesa. Hivyo ni vyema kuwa makini sana kuingia kwenye tasnia ukiwa na utayari, lakini usiache kumweka Mungu kwanza, maana unaweza kupambana ili usaidie familia yako, kumbe ndo unaenda kuleta janga ambalo familia yako itakuwa kwenye jukumu la kuteseka na kukusaidia. Na hayo ndio maneno ambayo msanii Billnass ameamua aandike kwenye Insta story yake, na mpaka saizi tujaelewa nini kimempata, maybe aweze akaweka wazi nini kimemtokea, lakini ameamua aandike kwa kuwasihi watu ambao wenye tasnia mbalimbali ambao nataka waingie kwenye tasnia ya umaarufu Tanzania kwamba kuna aina ya kila kitu, kuna udhurumu, kuna uchawi, kuna ushetani. Kwa muwe makini na hivi tunakabili kwamba inaweza ikawa labda matukio ambayo yametokea hivi karibuni. Tumeona tukio la Dogo Paten ambalo aliingia stejini, lakini ghafla sauti yake ikakwama, na matukio mengi ambayo yametokea hivi karibuni, lakini Billnass hajaweka wazi nini maana yake na ameamua kusema hivyo, so tunasubiri tuone nini maana yake, na hivi ndo vitu ambavyo tunavileta hapa kwenye Tubone Media channel yetu. So kama we ni mpenzi wa hii mambo, usisahau kubonyeza alama ya subscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe mwanafamilia wetu, na tuambie hapo kwenye comment wewe unafikiria nini mawazo ambayo ameyatoa Billnass kwenye Insta story yake. Mimi ni Tubone Media, hadi wakati mwingine, bye bye.